Akachomoa bunduki, akakoki, akapiga.
Kwa hiyo zilikuwa ni zile stori za huyu mimi tayari huyu au mtu wangu.
Shapita naye. Ile shapita naye na mimi nikajimwamba fai fulani hivi. Kwa hiyo jamaa akaona nimemuuzi, nilijimwamba fai.
Okay, sawa. Mm.
Kwa hiyo ndo akataka anipige na risasi, umeona?
Mm.
Sasa ndo ile akakushuti risasi ikapita hapa pembeni, umeona?
Alikuwa amelenga kichwa au nini?
Yaani anipige mimi sehemu za kichwa, ikapita pembeni, umeona?
Uh-huh. Mm.
Akapiga ya pili, umeona?
Mm.
Na yenyewe ikapita pembeni.
Yeah.
Sasa ile nguvu ile kwamba kwa nini risasi zinapita pembeni ni vitu ambavyo nilikuwa sijui kwa nini risasi zinapita pembeni, nilikuwa sijui ule uwezo ule nilikuwa sielewi.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Basi tukaendelea. Siku moja tumekaa tena usiku, ila hii ilikuwa yenyewe ilikuwa bahati mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo jamaa na yeye alitaka nipige risasi, ile ilikuwa bahati mbaya.
Mm.
Tumekaa
Mm.
amefungua silaha, amesafisha nini na nini, akamaliza akarudisha risasi ile kufungua sababu sijui ndo akawa amepiga yani.
Mm.
Yaani tumekaa naye kama jinsi tulivyokaa hivi.
Eh.
Tumekaa naye.
Mm.
Akapiga yani akanyanyua hivi juu akapiga. Yaani ila amepiga akatupa chini ya silaha akashtuka na yeye.
Kwa alikuwa hana mpango wa kupiga.
Alikuwa ana mpango.
Ni kama anajaribu, yani kama anaweka weka tu sawa ile nini kae fresh.
Yaani yeye mwenyewe kuja kumuuliza, yaani yeye mwenyewe mpaka aliniambia mimi sijui, sielewi yani imekuwaje yani.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yaani sikuwa hata yani sina nia ya kupiga.
Mm. Mm.
Umeona? Kaambia brother, kwa hiyo ulitaka kuniua?
Mhm.
Umeona? Na yeye nilimwambia vile vile, mimi kufa siwezi kufa kwa namna hii.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi ndio tukawa tumeyamaliza pale, tukajenga nini na nini, kaomba msamaha, baadaye tukawa tumeandika ripoti kuhusiana na ile risasi nini na nini, lazima kuna hatua unaweza kuchukuliwa, uzembe nini na nini, lakini nikamkingia kifua kwa sababu mimi ndio nilikuwa in charge wake.
Yeah. Mm. Mm. Okay. Mm. Sawa.
Umeona?
Okay.
Nikamkingia kifua nini na nini. Basi maisha mengine akaendelea.
Mm. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Nimetoka huko sasa nikaanza ruti za kuwa naenda kwa waganga. Kwa nini nafanya vitu vinafeli? Kwenye dhahabu nimefeli, nimeanzisha miradi imefeli, ya kwenye mitumbi imefeli.
Mm.
Sasa ikaja ikatokea kuna dada mmoja nikawa naye mahusiano, nilikuwa tunafanya naye kazi hapa halmashauri.
Yeah. Yeah. Mm.
Ni kwa nini napopanga ni kwenda kupeleka mahali kwao inashindikana.
Mm.
Umeona?
Okay.
Alafu kuna hadithi hadithi watu wanakuwa wananiletea mambo ya hapa na pale, mara anatoka na fulani, anatoka na fulani.
Okay.
Yaani dada ambaye nilikuwa namkubali na nampenda na nahitaji kumuoa.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Japokuwa huko nyuma nilikuwa nimepita mahusiano, watu wengi, madada wengi nimewatesa sana, lakini sikuwa nawataka kama nilivyomhitaji yeye.
Mm. Okay.
Mimi mwenyewe mpaka nikawa najishangaa labda amenifanyia madawa nini na nini.
Okay.
Nikaanza kuwa na ruti za kwenda kwa waganga, wengine waganga wengine wananiambia huyu achana naye ameshakuroga, maana huyu dada mchawi, mara nini na nini, ana wanaume wengi, waganga kwa wananiambia hivyo.
Mm. Yeah.
Sasa mimi nikawa naumia sana yani, kwa sababu nikihitaji kwamba nimuache niachane naye kabisa, umeona?
Mm.
Kuna roho inakuja wewe ndio wa kumsaidia huyu dada. Yaani kuna kitu kinaniambia.
Mm.
Nakaa nafikiria narudiana naye. Pengine naweza nikamtimua ikafikia hatua na yani nilitaka nimpige risasi siku moja, nimekoki silaha nimemuita, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Nikasema huyu akija leo naua kabisa yani, umeona?
Okay.
Basi alipokuja ile nimeshika silaha nimpige, ile nimuue kabisa, maana ananiumiza yani.
Mm.
Umeona?
Anakuumizaje?
Yaani ananiumiza kimahusiano. Yaani dada ambaye yeye kwa mawazo yake alikuwa ananipenda, yani sasa ile story nikiletewa story, yani sometimes najishtukia mimi mwenyewe nakasirika kuhusiana na yeye.
Okay, sawa.
Umeona, napata ghadhabu fulani hivi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na yani sometimes zile hasira zikiisha, huyo moyo wa kumpenda unakuja.
Mm. Okay.
Umeona? Au akiondoka moyo wa kumpenda unakuja.
Mm.
Sasa nilikuwa sometimes nampiga yeye mwenyewe, yani ukija kujiuliza nimempigia nini, kosa gani? Basi kwa hiyo sasa ikaja sasa swala la mahusiano linanitesa.
Mm. Okay.
Swala la mahusiano linanitesa. Kwa huyu dada mmoja huyo ninampenda, alafu
Mm. Mm.
ile hali inaniumiza yani, umeona?
Yeah.
Inaniumiza.
Mm.
Basi nikaanza kuwa naenda kwa waganga, nikaenda kuna mganga mmoja huko Tanga.
Ulisafiri mpaka Tanga?
Nilienda mpaka Tanga.
Mhm.
Umeona, kuna mganga mmoja wakaniambia kwamba huyo mganga ni mkali, hata kama kuna mtu alikufanyia vitu vibaya, yule mganga analipa kisasi.
Mm. Okay.
Umeona, kuna mtu mmoja akawa ananiambia kabisa, ananihakikishia, umeona fulani ndo alinifanyiaga hivi. Si umeona alivyokufa?
Mm.
Kweli huyo mtu alikufa ghafla.
Mm.
Umeona, kweli anaweza kufanya hivi? Nikamwambia eh. Basi nikaenda. Sasa kule nilienda kwanza kwa nia ya kulipa kisasi. Kwa nini walimuua mama yangu, walimuua mdogo wangu. Kwa nini walikuwa wananifanyia hivi na mimi?
Mm.
Kwa sababu nikaona nimepata mtu ambaye anaweza akanilipia kisasi mimi.
Mm. Okay.
Umeona? Basi nilipofika pale akaniambia aliyeua ni fulani na fulani, kuna 1 2 3, akanielekeza nini na nini.
Mm.
Akaniambia sasa hapa Na yeye alikuwa anatumia bunduki yule mganga.
Bunduki?
Alikuwa anatumia bunduki, akitaka kuua mtu anatumia bunduki. Umeona?
Sasa mganga anatumia vipi bunduki? Sio madawa.
Yaani anaweka madawa yake. Kwa mfano mimi kwetu ni Msoma.
Mm. Mm.
Umeona? Walionifanyia hivyo wako Msoma.
Mm.
Unasimama huko Tanga huko sasa unaelekeza Msoma, uelekeo wa Msoma ni wapi?
Mm.
Unapiga risasi. Yaani ukipiga risasi ina maana ndio umemuua hivyo yani.
Lakini hapo unapiga risasi ya kweli.
Risasi ya kweli, bunduki za kweli, ila zilikuwa gobole, aina za gobole hizi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Risasi za kweli kabisa zile. Ina maana ile akikupiga hapo anakuua kweli.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi tukaenda polini akafanya madawa yake nini na nini huyo mzee. Nilikaa hapo kama siku tatu hivi.
Mm. Mm.
Akafanya madawa yake, tukafanya madawa mengi, yani maagano fulani tukafanya huko polini.
Mm. Yeah.
Ndio nikapiga zile risasi, walikuwa kama watu kama wanne hivi. Nikapiga zile risasi baadaye yani hao ambao walimuua mama yangu, umeona?
Watu wanne kina nani? Kwa mganga alikwambia.
Yeye mwenyewe aliniambia ni fulani na fulani na fulani ndio wamefanya hivi.
Okay. Mm.
Wengine kajikuta wamo kwa wale ndugu, umeona?
Mm. Mhm.
Basi nikapiga kwa sababu kuna mke wa mjomba wangu mimi anaogopeka mpaka leo kwamba ni mchawi, umeona?
Okay. Mm.
Kwa hiyo yeye alikuwa mmoja wapo yani, umeona?
Sawa. Mm.
Basi nikapiga zile risasi, baadaye tukawa tumerudi, lakini wale watu hawakufa mpaka leo hapo, umeona?
Mm. Okay, sawa. Mm.
Basi yani kwanza mara ya kwanza tunafika pale, yule mganga mwenyewe alikuwa ananiogopa.
Mganga mwenyewe.
Mwenyewe ananiogopa, umeona?
Mm.
Kuna mtu tulienda naye, yule mamangu mkubwa huyu nilimchukuaga huyu mganga, sasa tukaenda naye.
Mm. Okay.
Umeona? Akawa anamuuliza mara mbili mbili, huyu ni nani yako? Yaani anamuuliza kuhusiana na mimi. Sasa sijui, nikawa sijui kwamba kwa nini anamuuliza na kwa nini mimi ana nani anakuwa yani kama vile ananiogopa fulani, ikawa sielewi.
Okay, sawa. Mm. Mm. Okay, sawa.
Umeona? Basi tumemaliza kufanya lile zoezi, tumerudi huko, tulienda kulipa kisasi.
Mm.
Baadaye sasa nikaanza kutafuta kwa nini maisha yangu yanakuwa napiga hatua yanaishia njiani.
Mm.
Basi nikaenda Kigoma.
Mm.
Kwanza kabla sijaenda Kigoma nilienda Geita.
Mm.
Kuna sehemu moja inaitwa Nyarugusu, nikafika huko kuna mama mmoja na yeye mganga na mji mkubwa, alikuwa analaza watu mpaka 600 kwenye mji wake.
Mm.
Yaani mji ni mkubwa, ni sehemu, eneo ni kubwa na ng'ombe 300. Yaani lile eneo ni kubwa, umeona?
Mm. Mm.
Yaani wakitaka kula mpaka wapige kengele, yani mtu apige na apita na kengele agonga, ni muda wa kula huo. Kwa hiyo mji ulikuwa mkubwa sana.
Mhm.
Umeona, mpaka viongozi walikuwa wanaenda wa kisiasa, walikuwa wanaenda huko kwa huyo mama, umeona.
Mm.
Na mimi nimefika kule watu wanamwaminia huyo mama, wakanipeleka porini, wakanifanyia madawa, wakanipandisha juu ya nyumba, nikafanya madawa na kuku chinja huko juu, paa ya nyumba huko juu huko.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, wakafanya mambo yao. Umeona, ile unashuka wanakuambia, yani wanakuambia unashuka kwenye ile paa, ukishashuka wanakuuliza umeshuka na nini? Wewe nitakuwa ujibu nimeshuka na utajiri.
Okay.
Umeona?
Ah, sawa.
Wakashuka nini na nini, basi nimekuja, lakini mambo ndo yale yale.
Mm. Mm.
Umeona mambo, mbona mambo hayaendi? Yaani sasa kabla ya hapo sijaenda kwa yule mganga, nilienda kwenye dini fulani.
Mm. Mm.
Sasa moyo ulikuwa unatamani, sasa ulifikia hatua sasa moyo ukatamani niingie kwenye dini fulani.
Mm.
Umeona? Nikawa sielewi maana yake kwa nini moyo umetamani kwenda kwenye ile dini.
Dini taja tu dini gani?
Yaani niende kwenye Uislamu, nitoke kwenye Ukristo, niende kwenye Uislamu, niende nikasilimisha.
Ah, okay, sawa.
Sasa kule kusilimishwa bwana unamkana Yesu.
Okay.
Kumbuka kwamba mwanzoni nimekuambia kwamba kuna sauti ilikuwa ikinijia nikivamiwa, inanijia hata kama ni usiku nimelala, inanijia ile kwamba kwa jina la Yesu toka.
Mm. Mm.
Yaani yale manguvu ya ndio yananitoka.
Eh.
Ndio nakurupuka nakuta nimeloa jasho na jasho kishenzi yani.
Mm. Mm.
Umeona?
Aha.
Kwa hiyo hiyo nguvu nilikuwa nayo hiyo ya kukemea nilikuwa nayo.
Ehe. Mm. Mm. Mhm.
Basi nilipokuja kusilimu kumkana Yesu, ile hali ilinitoka.
Mm.
Yaani mpaka leo sisikiagi.
Alipi?
Yaani hiyo labda umevamiwa afu unakemea kwa jina la Yesu.
Mm. Mm.
Kwa sababu kule kusilimu unaenda kumkana Yesu kwamba sio mwana wa Mungu.
Yes. Mm.
Umeona, ni binadamu tu kama mimi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa baada ya kuwa nimesilimu ile hali ikawa imenitoka sasa.
Okay.
Umeona? Ile ya kukemea sasa, yaani hata kama umepata shida, umeona usiku, ile hali ya kukemea katika ndoto haipo tena.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Basi nikawa sasa ndo hali ikaanza kuwa mbaya zaidi baada ya kuwa nimesilimu.
Ulienda kusilimu wapi na taratibu zilikuwa ni zipi? Labda kwenye kusilimu mtu anakuwa anafanyaje?
Yaani pale kwa sababu yule mama mganga yule, kumbuka yule mama mganga ni Muislamu.
Mm.
Umeona?
Yule mamako mdogo sio nani?
Mamangu mkubwa yule ni Muislamu.
Okay.
Kwa hiyo ile kukaa kwake alikuwa anatusi sana tu Waislamu.
Mm.
Umeona? Tusilimu, anatusi sana.
Mm.
Umeona? Lakini na mimi ile hali ikawa inaendelea kunijia niende kusilimu. Ila kuna kitu nikoga nakiona, yani kuna mwanamke nilimuokotaga, sijui nilimuokota, nilikutana naye njiani katika usingizi, nikamuokota yule mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Yani amevaa mavazi meupe.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa kumbe yule tayari nilikuwa shamuoa yani. Ile kukutana naye sijui na nini, nilikuja kumuoa baadaye.
Okay.
Nikawa sielewi.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Sasa yule ndo alikuwa akinilazimisha mimi kusilimu. Sasa mimi nikawa napigana naye, umeona?
Mm.
Napigana naye.
Mm.
Yaani wakawa wamenichukua sasa kutoka siku ile ile, wakanichukua wakanipeleka kwenye uvungu wa Maka. Sasa kule ndo nikawa nalazimishwa sasa nisilimu.
Okay.
Katika hali ya kawaida tu nikitembea hivi najisikia kusilimu.
Okay.
Lakini kule kipindi niko kule nilikuwa naona watu wakionewa sana. Hii nilikuwa sijaiongea hii, kuna maisha fulani nilipita nayo katikati hapo.
Mm. Yaje? Yaje?
Ya kuwa nimefungiwa katika uvungu wa Maka. Yaani nilikuwa hii issue ilianza kwa huyo mwanamke.
Hebu ielezee vizuri. Ilianzaje? Mm.
Umeona, nilikutana na mwanamke, nilikuwa nimelala siku hiyo, nilikuwa nimelala usiku.
Mhm.
Nikaota kuna safari naenda ni ndefu.
Mm.
Ile nimepiga kona, kuna sehemu ni huko huko Musoma, barabara nalikumbuka mpaka leo.
Okay.
Umeona, nikakutana mwanamke amevaa mavazi meupe, yani meupe, ila miguuni sikumuona.
Mm. Okay.
Umeona, ila alikuwa amejiinamisha hivi. Yaani kajifunika, kajiinamisha hivi.
Mm. Mm.
Umeona, alivyoniona tu akasimama mzima mzima hivi.
Mm.
Umeona, tukaongea naye. Tulimaliza kuongea naye kwenye ndoto, nikawa ni ndoto ile imekatika. Sasa sikujua kilichoendelea pale.
Mm.
Baadaye nikawa yani sasa nikilala usiku kama hivyo nilivyokuambia kwamba nilikuwa
Okay.
hiyo nani ile sauti ya kwa jina la Yesu toka.
Inakuja ile. Kemea. Mm.
Kumbe mimi nimechukuliwa nikawa nimepelekwa kwenye ule uvungu wa Maka, nimefungiwa kule.
Okay.
Nilikuwa nikihamishwa pale. Nilikuwa naona kabisa hivi.
Mm.
Ninahamishwa kutoka kwenye uvungu wa Maka. Nahamishwa kutoka kwenye uvungu wa Maka, wananipeleka sehemu kulikuwa na milango sijui mingi, yani mikubwa, yani milango makubwa. Yani kama sasa ile milango kufunguka, yani password yake ilikuwa ni mimi.
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Yani unafunguka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa sita.
Mm.
Naingia ndani. Nimefungwa minyororo blaza.
Okay.
Yani nimebanwa na minyororo huku napambana nao wale walionifunga minyororo.
Okay.
Walikuwa ni watu wengi sana, umeona?
Mm.
Nafika nalazwa kwenye meza, huku wanakaza ile minyororo kwenye ile meza.
Mm.
Ndio wanakuja watu wamevaa suti.
Okay.
Umeona? Wale wafanyabiashara, yani linakuja kundi la wafanyabiashara na viongozi wa kisiasa.
Mm. Mm.
Huyu anataka apande cheo. Kwa hiyo kuna matambiko fulani yanafanyika pale ndani.
Mm.
Yanakuja yanafanyika matambiko, wanazunguka, kuna sehemu, yani kuna sehemu umeona kama viginga vya moto hivi wamepandikiza, yani wameviweka kwenye ukuta yani kama mwanga.
Yeah. Yeah. Vimechomekwa. Vimechomekwa fulani hivi.
Kama mwanga. Kama wale watu wa zamani walikuwa wanatumia vile vitu.
Ehe. Eh, eh, eh.
Umeona?
Mm.
Kama mwanga sasa ndio vilikuwa vimewekwa humo, walikuwa wawashi taa kama taa hizi.
Ehe. Eh.
Sasa ndo matambiko yale yanafanyika, wale watu baadaye wanaondoka, ndo natolewa tena pale.
Mm.
Umeona? Nafungua milango. Na maana ninavyoingia mimi na wale watu wakishaingia, milango inajifunga.
Eh. Inajifunga.
Inajifunga. Nikishatoka milango inafunguka.
Okay.
Naenda nafungwa kule tena chini, yani ni chini kule walikuwa wananifungia.
Mm. Ni kama ulikuwa unahifadhiwa.
Nahifadhiwa ila kwa kufungwa minyororo sana. Ila napambana nao na wapiga kishenzi yani.
Eh.
Umeona? Nikishapiga kundi hili nakuja kundi jingine.
Mm.
Mpaka ile sasa naishiwa nguvu.
Okay.
Umeona? Naishiwa nguvu.
Mm.
Chakula changu walichokuwa wananiletea ilikuwa ni nyama.
Eh. Nyama.
Nakula nyama, umeona?
Uh-huh. Mm.
Na ukija kwenye maisha ya kawaida huku nilikuwa nakula sana nyama.
Eh.
Umeona?
Mm.
Ile maisha ya kawaida huku tukutana ni nyama, nyama, nyama za kuchoma, nyama za kupikwa ndio nilikuwa nakula sana, ndio ilikuwa mboga yangu kubwa sana. Na kule nako nakula sana nyama.
Haya. Kule.
Kule walikonifungia kule.
Sawa.
Unaona sasa?
Kufungia kule wanakuletea nyama.
Wananiletea nyama sometimes kule wakiniletea muda mwingine kuna watoto walikuwa wanaleta watoto wadogo sana sana, yani kama mimba zilizotoka hizi wanawapitisha pale kwangu, jirani na kwangu yani.
Mm. Okay. Mm.
Mimi nikawa nalilia sana wale watoto.
Mm.
Umeona?
Unalilia.
Yani wale watoto yani.
Mm.
Nawataka wale watoto wanaowapiga. Yani wanakuja watu.
Mm. Mm.
Yani kama msafara fulani wa mbele amebeba yule mtoto.
Okay.
Umeona? Yani kama mimba, yani mtoto ambaye hajafika yani. Mimba ambayo haijazaliwa tena, haijatimia, wamekabeba yani.
Haijatimia. Eh. Mm.
Sasa mimi yani ikitokea hivyo wamepita naye ndo mimi mizuka inanipanda yani, nakuwa mkorofi kule yani.
Okay. Mm.
Kule nawapiga kishenzi yani, nawapiga nawapiga nawapiga.
Okay.
Umeona? Tunapigana nao. Ikija kwenye hali ya kawaida huku utakutana pengine sometimes nimepigana na mtu.
Okay.
Umeona live kabisa hivi tumepigana na mtu.
Mm.
Nimeshapata kesi nyingi sana blaza.
Ah.
Kesi nyingi za kupigana sana.
Okay.
Umeona?
Mm.
Unakuta sasa live hii ndo umepigana na mtu yani.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Basi kama maisha yanaendelea hivyo.
Mm.
Sasa siku
Mm.
moja kuhusiana sasa na huyu dada, umeona?
Mm.
Huyu ambaye niko naye kwenye mahusiano.
Okay.
Kuna mtu akanitokea akanambiaje, hivi wewe unajivunia nini sasa?
Mm.
Una nini? Usipoachana na huyu dada tutakuua.
Huyo mtu anakuambia hivi. Mhm.
Umeona?
Mm.
Usipoachana na huyu dada tutafanyaje?
Tutakuua.
Tutakuua.
Mm.
Kwani sisi haututaki? Umeona?
Okay.
Kwa nini sisi haututaki?
Mwanamke mwanaume?
Alikuwa mwanamke, umeona?
Okay.
Sasa yani katika ile hali nikakurupuka, umeona?
Mm. Mm.
Katika ile hali sasa nilikuwa nimelala, nikakurupuka.
Mm.
Nilipokurupuka yule dada alikuwa sebuleni, mimi nilikuwa niko chumbani.
Hey.
Ilikuwa ni mchana kabisa, naota mchana.
Mm.
Umeona, yule dada yuko ndani.
Mm.
Umeona, nikakurupuka nikamfuata sebuleni.
Mm.
Umeona? Nilimpiga bila kosa blaza.
Mhm.
Nilijikuta nimempiga bila kosa.
Okay.
Umeona, nilimpiga nikamuumiza hadi akazimia.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi kama yule dada akawa ameondoka, kiukweli alienda kunishtaki polisi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akaenda akanishtaki polisi nini na nini.
Okay.
Baadaye nikaitwa, nilipoenda polisi pale napo nikafanya vurugu pale pale.
Polisi.
Pale pale nikafanya vurugu, kutoka kupigana nao nini na nini.
Mm. Mm.
Umeona? Baadaye nikawa nimesalimu amri, wakaniweka ndani.
Yeah.
Umeona? Baadaye tena akawa amenitoa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikawa nimeondoka.
Mm.
Basi ikachukua muda mrefu sana bila kuwa naye yule dada.
Mm.
Akawa anaendelea na maisha yake na mimi nikawa naendelea na maisha. Kule alikuwa anatamani sana awe na mimi yule dada aliondoka.
Yule aliondoka.
Lakini mimi natamani niwe naye, nani wa kumwanza mwenzake?
Okay. Okay, sawa.
Hamna anayeweza kumwanza mwenzake.
Mm.
Basi ikafika hatua, kuna siku tukakutana naye, mimi nikamrudisha, umeona, akarudiana tena na mimi, maisha yakawa yanaendelea, umeona.
Mm. Okay. Yeah.
Sasa ndo nikawa tukaja tena tukakosana, umeona.
Mm. Mm. Mm.
Ndo nikaenda kwa mganga huyo Kigoma sasa.
Yeah.
Mzee mmoja anaitwa Mzee Jiwe.
Jiwe. Okay.
Pale Kigoma anafahamika pale Ujiji vibaya mno yani.
Aha.
Ni mganga yule.
Mm.
Sasa nilipofika pale kwa yule mzee, na akaangalia mambo yake, akasema umefungwa sijui nini na nini.
Mm.
Akanieleza vitu vingi sana. Akaanza kunifanyia sasa na yeye makeke yake, akanipeleka mpaka ziwa Tanganyika.
Okay. Mm.
Mule akanipa madawa, unafika mule ziwani, unaenda maji humu ya kifuani.
Eh.
Unazama chini ndo unameza yale madawa. Nikameza yale madawa, nikarudi. Unatoka kule bila kuangalia nyuma mpaka nyumbani kwake. Nikafika nako wakanifanyia madawa, fanya vitu vingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Basi nika kipindi hiko nimeshasilimu hapo.
Okay.
Nimeshasilimu.
Ni Muislamu hapo.
Hapo ni Muislamu sasa brother.
Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Haya, basi bana nikawa nimerudi sasa nyumbani kwake.
Mm.
Tukafika pale akachukua vitu vyangu sasa, nywele, nini, kucha, kimvuli, nini na nini. Akachukua vitu vingi. Hivi vitu mimi nishachukuliwa sana hivyo vitu kwa waganga.
Okay.
Sana, sio kidogo.
Okay.
Sana, umeona?
Mm.
Basi nikatoa vile vitu. Sasa nilipotoa vile vitu vikaniuma tena.
Mm.
Umeona?
Mm.
Vikaniuma tena, nikahitaji nivichukue.
Mm.
Akanambia sasa vile vitu alikuwa anavichukua, tukanunue mbuzi, tukamchinje yule mbuzi.
Yeah. Mm.
Makafara ya mbuzi nishatoa mengi.
Okay.
Mbuzi, kuku ishapeleka sana kwa waganga.
Mm.
Nika atoe kichwa, vile vitu vinawekwa kwenye kichwa cha mbuzi, vinachanganywa na madawa, unaenda unatupa mtoni.
Okay.
Umeona? Vile vitu ambavyo amechukua kwenye mwili wangu, mate, sijui unyayo, kucha, umeona, nywele za hapa kwenye utosi, umeona, na kimvuli kile, unasimama sehemu kuliko najua kimvuli kinatokea, anachukua kila sehemu, unafanya hivi mikono, anachukua huku huku wapi, umeona, unaweka kwenye kichwa cha mbuzi, anaenda anatupa mtoni.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay. Sawa. Mm.
Sasa ile ikawa imenipungua ya kununua mbuzi.
Mm. Yeah.
Akanambia ngoja hivi vitu vibaki, mimi wewe uende, kama unaenda utatuma hiyo hela, sisi tutanunua mbuzi, tutamchinja, tutachukua kile kichwa, tutaweka vitu vyako, tutatupa nani mtoni.
Mm. Mm. Yeah, yeah.
Nikamwambia sawa, nikarudi Mwanza.
Mm.
Nimekaa, moyo ukakataa kwenda kurudi kule kwa ile mganga, nikaacha kwenda kwa ile mganga.
Mm.
Nikaenda kwa mganga mwingine, nikafika nako nikafanya mambo manyanga mengi, nikaenda tena kwa mwingine, yani sasa nikaenda kwa waganga sasa.
Mm.
Sasa huyu binti si tumekosana.
Yeah, yeah, yeah.
Ikatokea moyo ukaniambia, Festo, mbona unahangaika hivi? Nenda kanisani.
Mhm.
Mbona?
Mm.
Nikampigia pastor mmoja simu kuhusiana na swala huyu dada.
Mm.
Sasa nahitaji arudi tuishi naye maana amani sina.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Nikampigia akanambia, bana, yani wewe kinachokusumbua ni maagano ya huko kwenu.
Mm.
Njoo kanisani.
Okay.
Umeona, akanieleza eleza pale, nikaona kuniambia tu maagano ya huko kwenu haitoshi.
Mm.
Umeona, nikampigia jamaa yangu mmoja na naye anajuana na waganga wake.
Yeah.
Umeona, akanambia twende kwa mganga fulani. Tukaenda kwa mganga, nikaona yule mganga na yeye akapiga piga mambo yake. Nikamwambia hamna mganga mwingine unaye? Akanambia kuna mganga tena mwingine.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Na hapo tukaenda kwa mganga huyo mwingine sasa.
Mhm.
Umeona?
Eh.
Yule mganga akanambiaje? We brother, unaenda kumrudisha huyo mwanamke, kuna kazi moja unataka uifanye, unatakiwa uifanye.
Mm. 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 Mhm.
Hilo zoezi alikuwa ameshampa yule jamaa yangu, yule jamaa yangu, yule rafiki yangu huyo, alikuwa ashatembea waganga wengi sana, lakini hajawahi kukutana na hilo zoezi.
Mm. Mm.
Na alivyoambiwa na yule mganga akaliogopa.
Okay.
Nikamwambia zoezi gani? Hamna zoezi la kunishinda mimi.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Akanambia twende, tukaenda. Yule mganga akanieleza na ile zoezi ilikuwa kwamba unachukua kuku mzima.
Mm.
Umeona? Yule kuku kuna ilizi inatengenezwa, yule kuku unamlisha ile ilizi, yani unaisukumiza ndani akiwa mzima hivyo hivyo.
Mhm. Mm.
Ile kuku unaichukua unaenda makaburini.
Mm.
Umeona? Ukifika makaburini mida ya jioni au usiku, ukifika makaburini kuna maneno utayatamka kuliomba lile kaburi.
Mm. Mm.
Umeona? Wewe unaenda kwenye makaburi ambako ni makaburi mengi, unafukua ile kaburi sasa.
Okay. Okay, sawa. Mm.
Umeona? Ukishafukua ile kaburi unaenda na chupa ya bia, umeona, pombe ile unaenda nayo.
Yeah. Mm.
Kuna maneno unaomba, alafu unafanyaje?
Mm.
Ukishafukua ile kaburi kwa ndani kabisa, unaifukia ile kuku, unaimwagia bia ikiwa nzima hivyo hivyo, unamaliza unafukia ile kaburi.
Mm.
Nikamwambia mbona kazi ndogo? Yaani kazi ndo unaniambia mimi?
Okay.
Kazi ndogo ya kitoto kabisa hiyo.
Mm. Mm.
Nikamwambia basi ya mganga naye akanieleza hivyo hivyo.
Mm.
Nikamwambia hii kazi nitaifanya. Mganga mwenyewe akawa anashtuka, utaweza? Nikamwambia mimi naweza mzee, we nipe.
Mm. Mm.
Umeona? Akatengeneza ile ilizi, nikaenda nikanunua kuku, nikanunua na hiyo pombe, nikaenda kwenye makaburi ya Bwiru hapo ndo mengi.
Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Nilipofika pale nikaingia makaburini, ilikuwa jioni hiyo.
Mm.
Katikati ya makaburi pale nikafukua kaburi moja hivi.
Mm.
Hiyo sasa ilikuwa ya kumrudisha yule dada.
Yule msichana. Mm.
Alichoniambia mganga, masharti aliyoniambia, ukishamaliza kuna dawa aliniambia kwamba ukishafika nyumbani hiyo dawa itengeneze kabisa, uiache nyumbani kwenye ndoo, unachanganya ile dawa unakojolea mle ndani kwenye ndoo na ile dawa ikiwemo na maji.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mhm.
Yaani ukishatoka makaburini huko unakuja unaioga bafuni ile dawa.
Okay, sawa. Mm.
Ile ya masharti alionambia, yani kipindi umemaliza kufukia ile kaburi ukiondoka utasikia yani wale wote waliolala kwenye makaburi wanakufuata. Huku wanapiga mayowe, muue huyo, muue huyo, muue huyo.
Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Ukigeuka nyuma ndo umekwisha brother.
Sawa.
Ile ukienda ukatembea tu ukaenda, ila kuna muda kama uoga ukikuijia utasikia kama miguu unatembea kama vile haifiki chini.
Mm. Okay, sawa.
Nikamwambia haina shida mzee. Kwa hiyo hapo nikawa na hatari mbili.
Mhm.
Nikigeuka nyuma mimi ndo nimepotea hivyo.
Unakufa. Aha.
Umeona?
Yeah.
Nikamwambia mzee mimi naweza kufanya hiyo kazi. Hiyo yote nataka yule dada arudi sasa.
Eh, eh, eh.
Umeona?
Mm.
Basi nikachukua ile kuku, nikachukua na ile bia, nikachanganya huku madawa huko nyumbani, nikakojolea kwenye ndoo, nikaenda makaburini.
Mhm. Mm. Mm.
Nilipofika makaburini
Mm.
kule makaburini, nikafika nikaliomba lile kaburi.
Mm.
Bana, mimi nimekuja hapa ni 1 2 3.
Mm.
Nataka uniletee huyo mwanamke leo hii, huyo marehemu.
Mm.
Nimekujia hapo na sadaka, kuna kuku hii hapa pamoja na bia hapo, unywe pombe.
Mm.
Umeona, uniletee leo hiyo hiyo huyo mwanamke.
Hiyo.
Umeona, asiondoke kwangu.
Okay.
Basi nikaanza kulifukua sasa ile kaburi. Hayo nayaomba kabla hujaanza kulifukua.
Mm.
Nikafukua, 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 nilikuwa natumia mikono, sikuwa na jembe wala nilifukua kabisa, nikafukua.
Mm.
Nikamlaza yule kuku akawa analia nini, nikamwagia bia.
Mm.
Umeona, nilipomwagia bia nikaanza kumfukia, nikafukia, nikamaliza.
Mm.
Nikasema nilichokutuma nenda ufanye. Ile nageuka tu hivi, naanza kutembea tu ya kwanza, nikasikia kama makaburi yote sasa yamefunuliwa yani. Umeona?
Kwa hiyo ukazisikia sauti.
Nikaanza kusikia sauti, muue huyo, muue.
Eh. Ehe.
Sasa alichokuwa ananiambia mganga, akaniambia ukisikia sauti zinazidi, simama.
Mm. Mm. Mm.
Ukishasimama waambie hivi, nendeni mfanye kazi niliyowatuma. Umeona?
Okay, okay.
Nikaondoka.
Mm.
Yaani ile natembea, yani mpaka nikasikia miguu sasa sauti zimezidi sasa.
Mm.
Yaani kama vile sasa wanataka kunikamata yani, sasa wananifikia karibu kabisa, unasikia mpaka masikioni hapa, muue huyo.
Okay. Okay, okay, okay.
Nikasema hao jamaa wamenikaribia.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikasimama, nikamwambia nilichowatuma nendeni mnifanyie hiyo kazi. Yaani niliwaambia tu hivi, kuondoka tu hivi, sauti zikakata kabisa.
Mm. Okay.
Nikaondoka.
Mm.
Umeona, nikafika nyumbani nikaoga yale madawa.
Mm.
Maliza kuoga yale madawa nikarudi. Kuna mishumaa alikuwa amenipa niwe naichoma nini na nini, naomba naichoma naomba.
Mm.
Umeona, na yenyewe ilikuwa kwenye utafutaji sasa kule madawa mengine alikuwa kwenye utafutaji.
Mm. Eh.
Na akaniambia kuna vifungo nimefungwa fungwa yule mganga, umeona, umefungwa na ngome nzito, umeona ngome ulizonazo wewe ni nzito.
Mm. Mm.
Kwanza alikuwa amekataa kunitibu kwamba mimi nimefungwa na ngome ambayo inamzidi uwezo.
Okay.
Umeona?
Mm.
Basi nikaendelea pale, ila akaniambia usije ukampigia simu wala usije ukamfuata.
Mm. Okay.
Umeona? Sasa mimi nikaona nachelewa.
Mm.
Umeona kuja mbona aji siku ya kwanza ya pili ya tatu nikamfuata.
Mm.
Umeona? Kwanza nimpigia simu apokei, nikamfuata.
Mm.
Na nako alikuwa amenitisha bwana usije ukampigia, yani usije ukampigia kabisa simu wala kumfuata.
Mm.
Mwache aje mwenyewe.
Okay.
Umeona? Nikaona wale nilio watuma mbona hawafanyi hiyo kazi.
Mm.
Nikamfuata mimi. Umeona?
Mhm. Mm.
Nikafika, nilipofika dada akaniambia Festo, naomba uniombee.
Mm.
Umeona? Sina amani kabisa, moyo wangu hauna amani kabisa yani.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia kwa nini? Mimi naweza nikafa muda wote.
Mm.
Nikamwambia usio na wasiwasi, utakuwa sawa.
Mm.
Umeona? Basi kwa nikawa nimetibua yale madawa sasa yale mganga sasa.
Mm. Mm.
Masharti nimevunja.
Okay.
Umeona? Basi nikaendelea na mambo yangu.
Mm.
Nimeendelea mambo yangu,
Mm.
dada haji, umeona?
Mhm.
Nikamwambia bana, nikamwambia yule jamaa wangu alinipeleka kwa yule mganga. Nipeleka kwa yule mganga mwingine, yule mama tulioenda. Yule mganga alikuwa kifika Nyegezi kwa juu yake hivi.
Mm.
Mganga mchawi kishenzi yani.
Mm.
Umeona? Kumbe yule mganga kuna watu ambao ninafanya nao kazi washaenda kuniroga kwa yule mganga.
Mm.
Umeona?
Mganga yupi? Huyo wa Nyegezi?
Huyo wa Nyegezi huyo. Mara ya kwanza niliendapo na akanifanyia fanyia madawa.
Eh.
Umeona?
Mm.
Kuna watu walishaenda kuniroga kwa yule mganga wakanifukia makaburini.
Mm.
Umeona? Kuna madawa anafanya, anatengeneza mtu kama mtoto wa matope wale ambao tulikuwa tunatengeneza utotoni wale.
Mm.
Unatengeneza mdoli ule wa matope ule.
Yeah.
Kwa hiyo yule mtu yule mdoli wanamuita jina lako huko wakiwa wamechanganya na madawa mle.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wanaenda wanamzika makaburini. Yaani wewe kwamba wamekuzika wewe usifanye kitu chochote.
Mm. Okay, okay.
Yaani hautaongea, neno lako linasikika ni kama mtu aliyekufa hapa.
Yeah.
Umeona? Hautasikilizwa na mtu yeyote wala hautafanya kitu chochote kiinuke.
Mhm.
Kwa hiyo washikaji zangu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi washaenda kuniroga kule, washanifukiaga makaburini. Sasa huyo mshikaji naye akanipeleka pale pale kwa yule mganga.
Mm.
Umeona? Na yule mshikaji ndo aliwapeleka wale washikaji.
Mm.
Umeona? Nikafika pale kwa yule mganga naye akanielezea issue ya huyo binti ikaja kule, nilikuwa nimeenda kwa ajili sana ya mambo ya utafutaji.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Naye akanielezea nini na nini, umefungwa nini, kwenu sijui vitu gani.
Mm.
Akanieleza vitu vingi, ila akasema da, hilo hichi kitu ulichonacho ni hatari.
Mm. Mm.
Nikamuuliza kitu gani?
Mm.
Wewe utakuja ujue tu.
Mm.
Basi tukaendelea na maisha ya pale kwa mganga sasa.
Mm.
Naye akaniagiza mbuzi.
Mbuzi.
Nikapeleka mbuzi, ila akaniambia kuna watu wamekuloga.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ni 1 2 3, kwa hiyo na wewe unatakiwa uwaroge. Na mimi nikaanza kuwaroga wale watu sasa.
Mm.
Kuwatengeneza watoto wa matope. Maji ya kutengenezea ni mkojo wako wewe mwenyewe, unachanganya na madawa nini na nini, unaenda unafukia makaburini.
Mm.
Kwa hiyo ni maagano fulani hivi alikuwa kidogo alikuwa mazito.
Okay. Mm.
Umeona? Kaambia hizo issue za makaburi mimi popote pale nitafanya.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikaenda makaburini nikafanya hivyo vitu. Umeona?
Mm.
Nikawaroga na mimi wale jamaa nikawafukia kule makaburini.
Mm.
Hasa wakuwajua wale jamaa kwamba fulani na fulani wameniroga. Kuna mtoto wa mganga mimi alinitaka nimuoe. Umeona? Kana huyo huyo mganga huyo mwanamke huyo wa Nyegezi.
Mganga yupi? Oh, mtoto wake.
Mtoto wake wa kike alikuwa na binti mmoja mzuri tu. Umeona?
Mm.
Sasa yule binti nilipofika pale, yule binti akanipenda. Sasa yeye ndo akawa ananifanyia sana madawa.
Mm. Yeah.
Umeona? Ndo mama yake akawa anamwagiza ananifanyia mimi madawa.
Mm.
Sasa amenifanyia fanyia madawa pale, ndo akaniambia, wewe si unafanya kazi na wakina fulani? Nikamwambia eh. Walishakuja hapa kukuloga. Ndo walishaenda kuzika makaburini.
Mm. Yeah.
Umeona kwamba wewe unawazidi sana.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Ili wewe usionekane sana. Kipindi hicho nilikuwa bodyguard wa kiongozi fulani hivi.
Okay.
Umeona? Basi.
Mm.
Sasa yule binti akawa amenipa situation nzima. Kwa hiyo mganga alivyoniambia kama kuna watu unataka na wao wafunge kama wanakuchezea, yeye hakuniambia direct, ila mtoto wake akawa ameniambia.
Mm. Mm.
Nikawajua ni 1 2 3.
Yeah.
Umeona? Mimi nikaenda nikawaroga wale wale nikawafukia na mimi makaburini.
Mm.
Lakini wale jamaa nikawa naona wao wanaendelea kupiga mishe zao kama kawaida tu, kama na vihela vinazidi kuingia.
Eh.
Mbona hao jamaa inaendelea hivi? Alafu kwangu huku mambo yanakwama kishenzi yani.
Okay, okay.
Basi nikaendelea pale kwa mganga, maisha yakaendelea hapo.
Mm. Mm.
Nikawa naenda kila siku nini na nini, ananifanyia madawa nini na nini.
Mm.
Lakini nikaona hali yangu mimi nazidi kuwa mbaya, nazidi kukonda, Mambo yanazidi kuwa mabaya sana yani.
Mm. Okay.
Umeona? Basi nilichokifanya mimi nikamwambiaje mganga, mimi ninachokitaka sasa hivi. Sasa issue ikabadilika sasa. Ya yule mwanamke kwanza arudi nyumbani.
Okay.
Akishakuja nyumbani, kipindi hicho alikuwa ni mtu tuko naye mahusiano nyumbani, alikuwa anakuja ile anaweza kalala kaondoka, kaja akashinda kaondoka, akanipikia nini na nini, ndio alikuwa mahusiano yetu. Sasa mimi nahitaji kuishi naye nimuoe kabisa. Issue imeshindikana kumuoa. Yaani nilikuwa nishapeleka posa. Yaani ile ukitaka kupeleka mahali, yani hela unayo hivi, umeona? Ukitaka kupeleka mahali mnagombana. Umeona? Ile hela ukiitumia ikiisha mnarudiana. Ndio ukao mchezo huu mpaka tukamaliza miaka 4. Yaani tunasumbuana.